Unasali?
Hapana,
Kwa nini rafiki yako anasali wewe hausali?
bado sijataka tu.
Haya. We Neema, waisha chakula kiko chumbani kwako.
Basi yatosha, unaweza ukarudi.
Basi hamna shida, utembee na amani ya Bwana.
Unampenda Mungu wewe?
Sana. Karibu tena.
Kwa hiyo mchungaji, ndo hivyo. Mume wangu yeye na pombe, na nimeshamwambia mno, lakini hasikii.
Unajua wewe Zabuloni, ndio maana hata ibada zako zimeshakuwa za shida sana, kwa sababu unatumikia mabwana wawili, pombe na Mungu. Sasa hujui kwamba hivi walevi wote wataenda motoni? Mungu hapendi, unamchukiza sana Mungu.
Mchungaji, naomba unisamehe. Mke wangu, naomba unisamehe sana.
Nimeshakusamehe mume wangu.
Mchungaji,
Neema, mbona huyo rafiki yako ni kama hakufai kabisa? Kwanza ukimtazama ni kama msela msela vile, anasuka wakati ni mtoto wa kiume. Ina maana umezunguka pote, huyo ndio ukaona rafiki yako anakufaa. Hata kula kwake, yaani anakula utafikiri ana miezi 9 hajala.
Mama, mimi alinilazimisha nije naye nyumbani apafahamu. Mama, kama nimekukosea naomba unisamehe. Na kanisani waga tunafundishwa tupendane, haijalishi mtu wa aina gani. Huenda urafiki wetu huu mama, labda naye anaweza akaokoka.
Kuokoka? Mbona huyo rafiki yako anaonekana hawezi kusali, na inavyoonekana sio mtu mzuri kwako. Mimi ni mtu mzima, nimekuwa zamani, namjua mtu mzuri na mbaya, na ikiwezekana vunja kabisa urafiki kwake.
Haya.
naomba unisamehe sana. Sitarudia tena kunywa pombe. Kuanzia leo pombe nitaiacha, nitamtumikia Mungu.
Kwa kuwa umelitambua kosa lako na Mungu atakusamehe. Fumbeni macho niombe. Baba yetu na Mungu wetu, tazama mtu huyu ameitambua kosa lake na anahitaji toba mbele zako. Nenda ukamuoshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Naomba na kuamini ni kupitia jina lako Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki.
Asante.
Bwana awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo nataka tujifunze somo linalohusu upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Amen. Tufunue Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Unasema, kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jamani wapendwa wenzangu, sisi kama Wakristo inatakiwa kuonyesha upendo kwa mwanadamu kama Yesu alivyotupenda sisi hadi akafa msalabani akamwaga damu yake ili kusudi sisi tuokolewe. Katika yeye inatakiwa kuonyesha upendo kwa ndugu, jirani, rafiki, hata jamaa. Kupitia upendo huo unaweza ukamshawishi mtu fulani kuokoka. Tupendaneni na Bwana atatubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, mchungaji.
Oh, Neema.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shikamoo mchungaji.
Marahaba, za hapa nyumbani?
Salama.
Hamjambo hapa?
Hatujambo, vipi huko?
Ah, huko kwema kabisa.
Aya, ngoja nilete kiti.
Haya Neema. Asante.
Jisikie kama upo nyumbani.
Ah, nishajisikia.
Haya. Mama.
Be.
Njoo, kuna mgeni huku nje.
Haya, ngoja nije. Umepata mgeni?
Ndiyo mama, huyo ni mchungaji wetu wa kanisa.
Oh, kumbe huyu ndio mchungaji wenu.
Eh, amekuja kututembelea.
Nzuri sana binti yangu. Oh, mchungaji karibu.
Oh, asante. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mchungaji.
Naam.
Huyu ndo mama yangu mlezi ambaye nilikuwa nakwambia.
Oh, kumbe ndo huyu. Nafurahi sana kumfahamu. Mama, una binti mzuri sana. Na yeye ndo amekuwa kipaumbele sana pale kanisani. Ibada anahudhuria kwa uaminifu, usafi anafanya pale kanisani. Kwa hiyo una kila sababu ya kujivunia kuwa na huyu binti.
Nashukuru kusikia hivyo.
Lakini mama, kwa nini na wewe usiokoke tukawa safari moja ya kwenda mbinguni?
Mchungaji, bado na mambo yangu namalizia. Nitakuja tu.
Unamalizia. Jamani, mimi nina mambo mengi sana ya kikanisa. Na leo imempendeza Bwana kuja kumsalimia Neema na familia yake kwa ujumla. Ningependa kabla sijaenda tuombe kwa ajili ya kuweka baraka kwenye hii familia. Fumbeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mungu uliye hai, Baba, mbariki binti huyu aliyeacha kazi zake na kuja kukutumikia wewe. Baba, mbariki mama huyu siku moja naye aje aokoke akutumikie wewe tu. Baba, katika jina la Yesu naondoa nguvu za ibilisi mwovu shetani anayeweza kutembelea maeneo haya. Baba, katika jina la Yesu, wewe unaweza, hakuna mwingine zaidi yako. Naomba na kuamini ni kupitia jina lako Mwokozi wetu Yesu Kristu, wote tuseme amen.
Amen.
Amani ya Bwana iwe nawe. Amani ya Bwana iwe nawe. Neema, Jumapili uje na mamako kanisani.
Haya mchungaji.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Asante sana.
Mchungaji wenu anaomba huyo, hadi nimehisi mwili unatetemeka.
Mama bana. Mama, umepatwa na nini mamangu? Ulikuwa mzima sasa hivi, nini kimekupata mama? Naomba msaidie mamangu apone. Mama. Mama. Jikaza mama. Jikaza. Ah, taratibu. Taratibu. Mama, Mungu, naomba msaidie mamangu apone. Usijali mama, utapona, tutakuwa sawa eti. Kaka samahani, msaada.